Na kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga amegonga vichwa vya habari wiki nzima kwa kuwataka wananchi wafanye maandamano kufuatia kupanda kwa gharama ya maisha. Odinga alishindwa tena katika uchaguzi mkuu wa urais mwaka 2022. Je, mustakabali wake wa siasa ni upi? Ahmed Bahajj alitangamana na Wakenya waliotoa maoni kuhusu Raila Odinga kwenye makala ya Paruwanja KTN News. Mtazamaji, nitakuwa na kuacha na makala hayo. Akiridhia Maulana, kesho pia ni siku.
Naam, natumai mzima buheri wa afya shabiki wetu. Hii ni KTN News na kukaribisha tena katika makala mengine ya kipindi cha Paruwanja, mahali ambapo jukwaa la kipekee la mwananchi hapa nchini Kenya kutoa maoni yake, kutoa hisia zake, kuzungumza kuhusiana na mambo yanayomsibu bila vikwazo vyovyote. Ni kipindi cha Paruwanja. Leo katika makala ya pili bado tuko Kitale, na leo tunataka tuzungumze kuhusiana na mjadala wa kigogo wa siasa hapa nchini Kenya, Raila Amolo Odinga. Baada ya kupoteza tena katika uchaguzi uliopita, hivi sasa Raila Odinga anaonekana kama ameshaongoza ule upande wa upinzani ama opposition. Nataka kuuliza wakazi wa hapa, je, Raila tunaambiwa hivi karibuni ana ziara yake ya kuja hapa Kitale. Wao wangependa kumwambia jambo gani? Wakikutana na Raila watamshauri nini? Wanataka Raila afanye nini? Je, aendelee na siasa ama astaafu ache chipukizi, ama kuna ujumbe gani wanataka kumfikishia? Kwa sababu Waingereza walisema hata mwanadensi bora hujua mahali kwa kuondoka jukwaani. Je, ni wakati wa Raila kuondoka jukwaani ama bado Raila anahitajika katika uongozi wa siasa hapa nchini Kenya? Wananchi watatoa maoni yao, watupatie ukweli katika kipindi cha Paruwanja hapa Kitale. Mimi naitwa Ahmed Bahajj, nifuate tusikie maoni ya wananchi.
Kwa majina najulikana kama Dennis Wasike, mimi ni mkazi wa Trans Nzoia. Kitu ambacho naomba sana baba akuja hapa Trans Nzoia tusaidie, hasa hata si Trans Nzoia peke yake, Kenya nzima, maana Wakenya tunateseka, hasa maisha imekuwa ngumu, gharama ya maisha, watoto kukula, jamii kuishi ni ngumu. Sisi kama bodaboda tunaumia sana, maisha imekuwa ngumu.
Tuseme katika kama maisha ni ngumu, hali iko hivyo, Raila bado anahitajika katika uongozi wa nchi?
Anahitajika sana, maana ni mtetezi wa Kenya. Na wewe mzee ndiye anastahili akuja, kwa sababu akituongoza yeye anajua maslahi ya Wakenya na anajua shida ya Wakenya. Maana ni mzee ambaye ameongoza miaka mingi na amejua taabu na amejua machozi. Lakini viongozi ambao wamekuja juzi hawajui machungu ambayo Wakenya wapitia.
Haya, na wewe unasemaje bro? Raila anakuja huku, ungetaka kumshauri nini katika mambo haya ya uongozi na siasa kutoka kwako kama mwananchi?
Kwa majina naitwa Paul Minayo Macharia kutoka hapa Trans Nzoia. Kitu yenye ningetaka kumwambia Bwana Raila, yakimwagika yazoleki. Yeye anahitajika kama upinzani, lakini achie wale ambao walichaguliwa wafanye kazi yao. Muda bado tuko nayo ya kufanya kazi, aachie serikali ifanye kazi yake. Hiyo ndio ambayo tungeweza kumwambia.
Na hizi kauli wanazotoa ya kwamba wao hawamtambui huyu rais, nyinyi mnazungumziaje?
Kulingana na mimi, hisia zangu kuwa yeye hajakuwa akitambua rais wote ambao amekuwa. Kwa hivyo ni kawaida yake pia kutotambua huyu. Aendelee kutomtambua kama vile hajatambua wengine.
Ungemwambia, ungemshauri nini wewe kama mwananchi?
Mimi ningemshauri ya kwamba mzee huyu akae nyumbani na ashauri vijana ambao wako kazini na wachape kazi, muda wake uliisha. Aende nyumbani akae. Yeah.
Wewe unaona huyu Raila alikosea wapi mpaka akapoteza uchaguzi? Ni kampeni hawakufanya vizuri ama watu hawajamkubali?
Yeye hajajaliwa na neema za Mwenyezi Mungu kuongoza nchi tangu wakati ule hadi leo amekuwa akipoteza. Akae nyumbani, muda uliisha.
Mi naona baba ako sawa, na kama baba angepata hii kiketi, naona Wakenya wangekuwa wanahangaika. Hawa mapresident wengine wamekuwa wanakuja tu na porojo, oh, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Ona kama juzi walituambia mahindi iko, mahindi hakuna, mahindi bado tunanunua 150, which means hao viongozi wengine wamekuwa tu wakora kutudanganya. Lakini mimi naamini kama Raila angekuwa kwa uongozi, Mkenya wa chini angekuwa anapata haki yake. Na mimi nataka tu Raila aendelee kutafuta mpaka akuje ili atengeneze Wakenya. Raila tu ndio kiongozi. Yeah.
Mi naitwa Bosu Chieng kutoka Kisumu. Kwa mzee Raila ametetea wananchi zaidi, aendelee tu hivyo, asimame tu hivyo.
Asante.
Kuna baadhi ya wachambuzi ama wale wanaongoza serikali, viongozi wengine wakisema kwamba Raila sasa anastahili kustaafu. Wewe unaamini hilo?
Sijaamini hiyo. Kwa sababu hiyo viongozi wengine hawa wanadanganya tu wananchi, ati mahindi sijui vitu zingine, bei imepanda, vitu ya chakula imepanda juu. Sasa hatujui tuelekee wapi.
Mi nashauri Raila Amolo Odinga aendelee kuwa upinzani kupigania Kenya, maana ni mzee tunampenda. Hata akirudi tena bado tutakufa na yeye.
Na anapokuja hapa mtamkaribisha kwa njia gani na kumwambia nini?
Akikuja hapa tutamkaribisha, tutamwambia aendelee kupigania Kenya kama mwana upinzani, bado tuko na yeye, bado tuko na imani na yeye.
Naye mama pia hapa. Na mami unaitwa nani? Habari ya asubuhi.
Mzuri. Naitwa Alice Wafula. Baba ni mtu tulimpenda sana, na akikuja bado tutamkaribisha aendelee kupigania wananchi katika Kenya. Akiwa katika upinzani maisha itakuwa mzuri, akifuta huku na rais huku tutaendelea kuishi vizuri. Atapigania watu, budget itarudi chini na vitu, hata bei ya vitu itashuka chini.
Mbona lakini hakushinda baba katika kura? Hamkumpa kura ama ilikuwaje?
Baba tulimpa kura na tulijaribu, yaani ingekuwa ni Mungu anasikia maombi, baba angepita kura. Ni ile sisi tulijaribu kwa uwezo wetu, lakini hatujui mambo ya Mungu venye alikuwa
Unataka baba ajaribu tena kwa mara mwisho ama ndio imetokea hivi aachilie?
Ikiwezekana arudi tena, tutampa kura yetu.
Baba anatosha kwa sababu baba amepigania hii nchi, na unapoangalia baba ametetea mwananchi wa chini. Sasa unapoangalia huyu mzee, tunaomba tena aweze kurudi tena, kwa sababu huyu mzee jinsi watu wameumia, huyu mzee ametutetea kwa hali na mali, na tunamuomba hata aje Trans Nzoia tuweze kutembea pamoja na yeye.
Lakini nyinyi mzee anasema amewatetea kwa hali na mali, lakini nyinyi wananchi hamjamtetea yeye kwa hali na mali kwa sababu hajashinda katika uchaguzi, hajakuwa rais. Inakuwaje?
Mzee mara mingi amekuwa akishinda kura, lakini sasa kule juu hatujui mambo inaenda namna gani, lakini wananchi walijitokeza kwa hali wakampatia kura.
Raila alipoteza katika uchaguzi mwingine kwa mara nyingine tena. Wameanza kuzungumza katika majukwaa yeye na kikosi chake wakisema kwamba hawamtambui huu rais aliyopo uongozini kwa sasa, wakiwa na sababu zao. Sisi tunamuuliza mwananchi, je, wao wanataka kumshauri vipi baba? Wanataka staafu? Wanataka aendelee? Ama wanamuona baba anahitajika katika huu uongozi wa sasa ndio mambo yawe sawa? Bado anaendelea kutoa maoni. Bro, salamu alaikum, unaitwa nani?
Naitwa Mohamud Zenden.
Hebu tuelezee na wewe maoni yako kuhusiana na huu mjadala wa leo.
Ningesema hivi, baba, you should check on Ruto's government. Bila baba serikali itagandamiza wananchi, na kwa sababu baba amekuwa akipigania wananchi, hata ile privileges ambayo Ruto anaenjoy leo hii ni baba ndo alipigania. So mimi napenda nimwambie baba asivunjike moyo, aendelee.
Sasa katika kutovunjika moyo kuna mara mbili. Kuna hii kufanya kazi kama opposition na kuhakikisha serikali inafanya kazi vile inawajibika, na la pili kuna pia naye ajumuishwe katika serikali kama handshake ambao viongozi wa huku wamesema hatutaki raundi hii. Wewe unasemaje?
Mimi ningesema hivi, singependa Raila aende kwenye handshake, singependa. Ningependa abaki pale akuwe kama icon, kama Mandela, hata sio lazima kuwa president. Na 2027 maoni yangu mimi ningempenda amchague Ledama Olekina na Edwin Sifuna kama rais na mgombea wake.
Wametosha mboga hao?
Wametosha.
Serikali ya Ruto inamtambua Raila alishinda kura, wao walilazimisha, na huyu mzee ndiye ameshikilia hii nchi. Raila ndiye ameleta maendeleo hii nchi ya Kenya. Raila ndiye ametetea mwananchi wa chini mpaka wa sasa. Angalia kwa sasa, Ruto alisema akina mama pesa wapi? Kwa vibanda. Zimefika. Pesa kwa vijana imefika. Pesa ya sala haitusaidii. Ukinipa 500 na maisha ya sahihi haujanisaidia ndugu. Ruto anafaa kumheshimu Rais Amolo Odinga kama kiongozi wa nchi.
Lakini sasa Raila ni kama mfalme ambaye hana taji kwa sababu hakushinda katika uchaguzi.
Sisemi hakushinda. Raila alishinda kura boss. Wanajua. Wao wanajua Raila alishinda kura.
Na wanajua ni kwa nini walimfanya hivyo, wamezoea. Ule ni kiongozi wa wananchi.
Kwa hivyo ukikutana na Raila leo unamwambia nini wewe?
Rais wangu wa nchi asife moyo, awasukume kabisa mpaka wakubali yuko kama kiongozi wa nchi.
Licha ya maisha kuwa ngumu, haikuanza wakati wa sahihi, ilianza tu tangu hapo nyuma. So mimi kenye nitashauri Raila Amolo Odinga ni kwamba kama anataka kusimama bado na mambo yake ya wivu wivu, kama angelikuwa ni mtu mzuri angeliteua mtu mwingine na ambak nyuma. Huyo natumai kwamba atapata nafasi hata kama atapita 2027, wakati mwingine hiyo 2032 atapita.
Nafurahia Raila Amolo Odinga aendelee kwa sababu kulingana sisi kama wamama, Asola alituambia Asola atatupea pesa na hakuna yenye ametupea. Tunaendelea kuumia. Ona sasa hivi tunahangaika hivi, hatuna pesa, watoto tunataka school fees na hakuna. Sasa Omolo nataka tu Raila awe president wetu wa Kenya na yeye ndiye muendelezi wetu wa Kenya, asikuje arudi nyuma, tuko nyuma yake.
Niambie mambo matatu ambayo unampendia Raila nayo kama kiongozi.
Raila anaendeleanga kwa haki yake, haendingi kando na sherehe, na sherehe hiyo inamfuata. Sasa hiyo tunataka tu tuendelee na yeye.
Sawa, ngoja tupate kina mami. Na mimi acha nije kwa mami pia atoe maoni yake. Yeye ni Mkenya, mkazi wa hapa, naona anaendelea na biashara. Habari ya asubuhi.
Nini hiyo?
Hii ni KTN News.
Eh.
Sasa mjadala wetu wa leo tunazungumza kuhusiana na baba. Je, yeye anakuja hapa Kitale, mngependa kumshauri vipi? Baba kuhusu Raila, je, astaafu siasa?
Ndio ni survive, sina haja. Eh.
Na maisha iko vipi upande wa uchumi ikoje?
Hajawahi nisaidia. Hata Raila hajawahi nisaidia. Eh.
Sasa unaona hao
Mtu wa kawaida na survive kivyangu. Eh.
na rais wa sasa anafanya kazi nzuri, maisha yamekuwaje?
Na kitu anafanya. Eh. Hawezi.
Si alisema wamama wa vibanda atawashughulikia.
Wapi? Hakuna.
Maisha yangu ndio hii, ndio hii, umeona?
Na yako vipi?
Hii.
Ya biashara ikoje?
Iko sawa, biashara ndiye nafanya nakula mimi, vya Raila vya Ruto.
Hutaki tena. Ulipiga kura lakini
Hey, sitaki mimi.
mbona umekasirishwa na hao viongozi sana? Naam, na katika mjadala wetu wa leo ambapo tumeuliza kuhusiana na kigogo wa siasa hapa nchini Kenya Raila Amolo Odinga, maoni ya wananchi baada ya kupoteza tena katika uchaguzi uliopita. Je, astaafu ama aendelee na kazi? Wangependa kumshauri nini wao? Hapa msema kweli kwa hapa, kura zetu za maoni ya mwananchi zipo hapa, tutapata ukweli wanasemaje kuhusiana na Raila Odinga, aendelee ama asiendelee? Waliosema Raila aendelee, tuhesabu sote. Moja, Bwana, 7, 8, 9, 10. Twende kwa pamoja bwana. Ndio. 16, 17, 18, 19. Ngoja. Haya, oda, oda. Oda, oda. Haya. Kulingana na kura ya maoni ya hapa Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia, tumewauliza kuhusiana na uamuzi wao wa Raila Amolo Odinga, kigogo wa kisiasa, astaafu ama aendelee na kazi, nchi bado inamhitaji. Wametoa maoni yao, alafu katika kura tulizopiga, kura moja imeharibika. Kura moja ndio mtu mmoja tu amesema Raila astaafu, na jumla ya kura 22 wakisema Raila anahitajika aendelee na siasa, aendelee na kazi, na wao wanamtambua. Kura zenu ziko sahihi ama haziko sahihi? Raila aendelee na siasa ama astaafu?
Raila aendelee ama asiendelee? Mimi ni nani? Kazi yangu kubwa mimi ni yule kuwasilisha ujumbe, na ujumbe kutoka hapa wanasema Raila Amolo Odinga aendelee. Nimeshukuru sana wakazi wa Kitale kwa kutazama na kutoa mchango wao katika kipindi cha Paruwanja. Kumbuka kipindi hiki kitaendelea kila Jumamosi na siku ya Jumapili. Tunatoa maoni ya wananchi kuhusiana na uongozi na maisha. Nataka sana tuseme kwa pamoja. Nataka tuseme kwa pamoja Paruwanja KTN News, sawa? Paruwanja KTN News. Haya, eh? Tena ya mwisho kabisa, Raila aendelee ama asiendelee? Aendelee ama asiendelee? Mimi naitwa Ahmed Bahajj na leo nitaachia hapo.